Karibu sana studio za SamMisago Bosho.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana, nafurahi kuwa hapa.
Yeah, imekuwa ni muda kidogo kuweza kukutana kutokana na harakati ambazo umekuwa ukizifanya kila siku kupambania mziki wa rap kufika mahali fulani.
Yep. Yep.
Nimekuona sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Unafanya peke yako au kuna mtu ambaye anasimamia hizi movement? Kwa sababu show kubwa zote Tanzania nimemshuhudia Bosho. Za redio nazungumzia, nimepita kwenye media tofauti tofauti, support ambayo unaipata ni kubwa kidogo.
Ah, okay. Yep. Yep. Nashukuru Mungu at least kidogo watu wananisupport.
Yeah.
Siko na official management kwamba okay mimi huyu ni manager wangu kwamba tumesaini, hapana, ila niko na ma brothers ama watu ambao wananisupport kwa namna moja ama nyingine pale ambapo nakuwa nahitaji kitu chochote ama msaada wote kutoka kwao.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo niko na push naendelea kwa yote nayemuhusu EP kama hivyo imetoka. Yeah, niko na my brother tu ananipush tuseme. Tuseme niko na watu wananisupport, watu mashabiki zangu kama hivyo media. Yeah, nashukuru Mungu hivyo hivyo kidogo kidogo na mimi mambo yataenda kuwa sawa sawa pia.
Ugumu unakuwa wapi sana kwenye kupush mambo peke yako?
Ugumu upo kwa sababu inakuwa si rahisi kila mtu mimi kumface moja kwa moja. Unajua game ina vitu vingi sana. Nikiongea hivyo mtu wa nje inakuwa si rahisi sana kuelewa, lakini mtu ambaye yupo ndani anaelewa. Si kila mtu ambaye unaweza kumuingilia tu info.
Yeah.
Unajua. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni changamoto, lakini tunasema changamoto ni kama ngazi tunazitumia kufika juu.
Okay.
Unajua, yep. Kwa hiyo changamoto zipo, kuwafikia baadhi ya watu, kushoot video, unajua hizo ni kati ya changamoto kubwa sana ambazo nakutana nazo, yeah.
Nimekufahamu kwenye vilinge tofauti tofauti, lakini kubwa hasa ilikuwa ni mara baada ya kufanya dakika 10 za maangamizi. Impact ilikuwaje kutoka kwenye vilinge kwenda kwenye dakika 10 za maangamizi ambayo inaruka kupitia East Africa mpaka kuwa na Bosho huyu hapa ambaye anaweza kufanya kazi zake?
Okay. Mimi naamini kwenye vilinge karibuni rappers wengi, asilimia kubwa ya rappers ambao sasa hivi ndio wako kwenye hii generation ya sasa hii walipita huko, kwa sababu mfano mimi nilivyotoka Tanga sikuwa na mtu yote namfahamu, hakuna mtu yote alikuwa ananifahamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hili kuendeleza ambacho niko nacho ilibidi lazima nipite sehemu ambazo wanafanya hichi kitu ambacho mimi nakifanya. Ndio hizo zilikuwa Vilingeni, wanasema Kilingeni Msasani ilikuwa na Nash MC Temeke, Feed Fried nini, Feed Q alikuwa anaitwa nini, Open Mic Thursday alikuwa anafanyaga.
Yeah. Open mic, yeah.
Kwa hiyo sehemu yote ambayo watu walikuwa wanafanya hiyo rap tulikuwa tunaenda tunaonyesha tulichokuwa nacho. Dakika 10 za Maangamizi ilikuwa ni platform. Nilianza kuona watu wanafanya, nikaona mbona hata mimi naweza kufanya kitu kama hichi, na mimi nikaanza kuomba omba watu.
Sure.
Ilinichukua muda mrefu sana mpaka mimi yani niliomba miezi 6 baadaye ndo nikaja kupata nafasi. Miezi 6 baadaye.
Baadaye, yani uliomba uliomba afu baada ya miezi 6 ndo nafasi.
6 ndo nikapata nafasi.
Kipindi chote hicho ulikuwa unajiona wapi labda au ulikuwa nini?
Nilikuwa nampigiaga simu Fifi Frida Amani, nikanamwambiaga dada, habari fresh, mimi naitwa Bosho, mimi ni rapper mkali, yani mimi naweza kuchana kuliko hao wote waliotangulia hapo.
Yeah.
Nikanamwambia, akanambia nitumie ngoma zako, naomba WhatsApp namba basi nikutumie. Nenda, akanambia nenda pale kwenye biography yangu kuna Gmail yangu, chukua nitumie.
Yeah.
Nikamtumia ngoma akala kofta. Si unajua ile.
Yeah, sure.
Dada, mimi ni yule dogo nilikutumia ngoma uliziona. Ah, poa, nitakucheki. Kwa nitakucheki zikawa nyingi.
Zika, yeah.
Lakini nikawa sichoki, najua ni watu ambao wapo na kazi nyingi, wanaombwa na watu wengi, si mimi tu ambaye nilikuwa naomba hiyo nafasi. Kwa hiyo nikawa naendelea na michakato yangu huku, lakini still naendelea kuforce. Kuna mwana mmoja anaitwa Boyka, naye tulikuwa na mshikaji, tupo naye vilingeni vilingeni, a rap yeye, ila ni mtu ambaye yupo kwenye huu utamaduni.
Yeah.
Kwa naye nikanamwambia brother, kama unafahamana na mtu pale bana, nifanyie mchakato, si unajua.
Nisogeze basi.
Akaniambia poa, tulia.
Yeah.
Sasa siku nimekaa zangu tu Jumatatu,
Una hili wala lile.
sina yeye, nipo zangu tu magetoni, washikaji. Jamaa kanipigia simu, nakwaje?
Yeah.
Shwari. Leo zamu yako leo. Kwanza kabla hajanipigia kuna group moja linaitwa Hip Hop Vibe. Ndo tupo machizi wengi ambao tulitoka way back huko kwenye mavilinge nini, tupo tunakutana pale.
Yeah.
Akaposti kipindi kile dakika 10 za maangamizi moto moto yani. Akaposti leo kichaka pewa lungu. Jamaa aliandika leo kichaka pewa lungu, mimi sijaelewa kwani leo nani? Ndo akanipigia, oya, tuma picha mwanangu, leo unaenda kutisha. Nikasema leo lazima nikao.
Maangamizi lazima yakafanyika.
Of course nilipania sababu ilikuwa ni platform kubwa, watu wanafanya phone, nikaona mbona watu wanaenda wanafanya kawaida kama wanaona poa.
Yeah.
Mimi nikaona okay, ngoja nifanye. Kwa hiyo nilivyofanya, si kila mtu alikuwa active siku ile ambavyo nilifanya, unajua, kwa sababu vile vitu vinaenda YouTube na nini na nini na nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kadri siku inavyozidi kwenda, watu wanavyozidi kuview, mtu ana bwana kuna dogo mkali anamshtua mwenzie, wewe muangalie huyu, muangalie. Kwa hiyo kila siku inavyozidi kwenda ndo habari ikawa inazidi kufika kwa watu wengi. Kwa hiyo kidogo kidogo ndo hivyo nikaenda nikaenda mpaka hapo nikaanza kupata watu bwana, rekodi hapa, changamoto ni hivi na hivi, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunarekodi tu loko loko.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo nikapata nafasi ya dakika 10 za maangamizi, mimi ndo nilipa mchongo, nikakutana na mtu akanipa shavu la kurekodi EP nzima Wanene. Mimi EP yangu yote kwa yote inayohusu ngoma 6 zote nimefanya Wanene Entertainment, producer by Goncha, Kasolo toa shavu beat ndo alifanya jamaa mmoja anaitwa Kati P.
Safi sana. Yeah, mshikaji anafanya sana na kina Kapoza yule.
Yep.
Na Ukamati.
Yeah, na pia kuna kitu nadhani kitakuja hivi karibuni mimi na Machizo tumefanya pia.
Ah, wanafanya vizuri pia wale sasa hivi.
Yeah.
Sawa, tubakie pale kwenye wewe na dakika 10 za maangamizi.
Yeah, wanangu sana. Yeah.
Nataja kwamba ndo 10 za maangamizi bora.
Yep.
Kumekuwa kuna hizi kauli zimekufikia pia na wewe. Una lipi la kuzungumza kwamba dakika zako 10 za maangamizi ndo zilikuwa bora zaidi ya zingine?
Yeah, ni mtazamo tu wa watu, si unajua eh?
Yeah.
Yeah, ni mtazamo, kila mtu ana namna yake. Mwingine anaweza kusema alikuwa Bosho, mwingine alikuwa nani. Kwa hiyo ni mtazamo. Kwangu mimi naichukulia kama changamoto kwamba okay, mimi dakika 10 za maangamizi nilikuwa noma. Baada ya hapo what is next? Kwa ndo inabidi nijipange, kwa hivyo vitu vya mbele ndo kama hivyo, matoa shavu, mambo Mtibwa na MyP yote, kwa hiyo tena muhusu bajaji na vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Transformation ilikuwaje kutoka Bosho Ninja mpaka Bosho the Sun?
Bosho the Sun ndo ilikuwa ya kwanza kabisa.
Yeah.
Mimi account zangu zimefungua 2014. Kwa hiyo wakati nafungua nikasema niandikeje Bosho Ninja? Nikaona bwana Bosho Ninja mbona imekaa kama vya kutisha tisha sana. Ile ninja ninja mtu mwingine anaweza akachukulia tofauti. Bosho the Sun kwa sababu Bosho ni babu yangu mza mama anaitwa Bosho. Kwa nini situmie Bosho? Naye ndo mtu alikuwa ambaye anafanya mziki wakati huo. Kwa hiyo nikatumia tu Bosho the Sun. Kwa hiyo ndo natumia hivyo Bosho the Sun, lakini kuweka ninja naona kama ninja nitatumia hata huko kwenye AKA, lakini kuweka pale ninja watoto wana mapanga tena. Hapana.
Bibi Nesi amekuwa akiimbwa sana kwenye nyimbo zako ambazo umekuwa ukitoa nyimbo zako za rap.
Yeah.
Na pole pia kwa sababu naambiwa ni bibi ambaye ulimpa pressure mara baada ya kutoka Tanga kuja Dar kutafuta, alafu pia ametangulia mbele za haki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bibi Nesi unaweza ukamzungumziaje kwa sasa hivi?
Rest in peace. Nikamzungumzaje kwa sasa hivi?
Yeah.
No, yani Binesi ni yani ndo amenifanya mimi nikawa Bosho Ninja. Mimi mama yangu alifariki zamani sana wakati nikiwa mdogo kabisa na miaka kama 4. Kwa mimi nimelelewa na bibi maisha yote, yani yote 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 yote, kila kitu.
Oh yeah.
Sikuwahi kulelewa na baba, mimi nimelelewa na bibi. Kwa hiyo naye mwaka jana mwezi wa 7 naye ndo alitangulia mbele zake. Kwa hiyo ili kumuenzi, hakuwahi kupata kitu chochote kutoka kwangu. Wajua, mimi bibi yangu alikuwa anaumwa, sababu bibi yangu alikuwa kama hivyo nice. Sasa hiyo alikuwa na ile, kuna kipindi cha mwisho alipataga, alikuwa anaumwa akawa hawezi labda hata kutembea hivi, anatembea kwa shida, labda paka mtu amtoe asubuhi amfanyishe mazoezi anakaa. Lakini alikuwa kila baada ya miezi 6 wanahela wanaenda kuchukua wale wastaafu, wanaita pension sijui nini, kila baada ya miezi 6.
Yeah. Yeah, pension.
Hawezi hata kutembea. Mimi nipo huku lakini yani labda 2018 tuseme au 2019 mwanzoni. Anamwambia mtu simu, chukua hii simu mpigie mtu fulani ambaye mimi ananipigia, mtu ananipigia, nipe niongee na yalo bibi, shikamoo marhaba. Ananiambia nataka nikutumie hela, nikutumie kwa mtume mtu aje kuchukua. Hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Mimi nipo huku nafanya hivi nafanya hivi na labda nafanya kazi yeye hataki kujua hivi.
Yeah.
Lakini yeye anatamani kunisaidia afanye kazi yani. Like kwa unamtuma mtu kule, rafiki yangu anaenda pale nyumbani pale, bibi atakupa mchongo wangu afu niwekee kwenye namba yangu. Kwa mtu anaenda pale anatisha, okay bibi nimeipata. Kwa hiyo ni mwanamke wa maisha yangu, yani ni mama yangu, ni baba yangu, ni bibi yangu, ni kila kitu. First, anafidikiwa anasema my first and my last and everything between, unajua.
Yeah, sure. Aliwahi kuzungumza chochote kuhusiana na muziki wako?
Yeah.
Kilikuwa ni kitu gani?
Hakuwahi kuniambia niache muziki, nashukuru Mungu. Alikuwa ananiambia tu babu yako naye alikuwa anafanya.
Okay.
Alikuwa anaitwa Bosho, alikuwa anaimba kwenye bendi zamani inaitwa Extra Mazembe. Kwa hiyo yep, nimepita naye, hakuwahi kuniambia niache muziki.
Umepita na wewe mule mule kwa mzee Bosho.
Kwa ndio maana huwa na represent sana Bibi Nesi na sitoacha.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa kama kuna mtu itakuwa na mkera, da inabidi azoee.
Azoee tu. Tulikuwa na gift freestyles zikatoka 2 3, lakini nimeona kama kuna
Zimetoka namba 1 na namba 2. Namba 3 sasa ndo inakuja, ndo balaa hapa kwenye simu yenyewe ninayo.
acha bwana.
Nataka tu ni shoot afu tuende mjini.
Okay.
Yep.
Nini kili inspire hii Gift kuwa na namba 1 na namba 2 na namba 3 tena nyingine tunataka kuitoa?
Yep, kwa sababu mimi na kwa yote nayemuhusu EP ngoma hizo zote ni ngoma 1 2 3 4 5 6.
Yeah.
Kuna watu wanapenda wakae wasikilize mziki mzuri, na kuna wakati mwingine mimi kama unavyojua watu wengi wamenifahamu kupitia hiyo interview ambayo nilifanya dakika 10 za maangamizi. Ndio watu wengi wakaanza kunifahamu kupitia hapo.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi nimewaaminisha kwamba mimi ni mkali kwenye michano sana, unajua. Kwa hiyo hizi freestyles zinakuwa zinasaidia kwamba hata ukitoa ngoma mtu, jamaa mbona hivi na Jemeli kama kalegeza, mambo Mtibwa sio ni kama kalegeza. Sababu si kila mtu anapenda labda style zile. Nasikia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunajaribu, huwezi kumridhisha kila mtu, lakini tunaangalia namna ambavyo tunaweza tuka maintain, tukapata mashabiki wetu wote ambao wanapenda muziki tu kawaida mzuri na ambao wanapenda rap. Yep, ndio maana mimi nakuja na hiyo Gift Freestyle namba 3, nadhani ni moto wa kuotea mbali kuanzia beat, mistari mpaka video.
Oh yeah.
Itakuwa ni ya kitofauti kidogo, watu wakae tayari tu. Kwa sasa hivi waendelee kuview Mambo Mtibwa nini kwa yote nayemuhusu EP na ngoma Mambo Mtibwa, Toa Shavu, Pita Kushoto, Tofauti featuring Gosby, Uko Vipi featuring Jolie.
Kuhusu EP. Yeah. Jolie, yeah.
Kwa hiyo mangoma mengi inapatikana kwenye platform zote za kuuza muziki, Boomplay, Deezer, Amazon, kote huko zinapatikana.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu waende pale Bosho, kwa yote nayemuhusu EP utakutana nazo. Yeah.
Kwenye moja kati ya freestyle kutoka kwenye Gift kuna line inasema rap zao ni kama trash kwenye dustbin.
Yeah. Kwenye dustbin.
Walikuwa wamelengwa kina nani hapa? Hao ambao rap zao ni trash ni nani na nani hasa? Kama mimi ndo nasikiza tu kwa mara ya kwanza.
Ngoja tu rap huo mstari kweli.
Ehe.
Wanasema rap zao ni kama trash kwenye dustbin, vituko mpoki na joti ongeza Mr Bean, mi Ferrari Bugatti ongeza Lamborghini, kawaulize kilikili ukitaka kunijua mimi.
Yeah. Yeah. Tuende mpaka kwenye mwanzo ukimtoa ghetto.
Kwanza okay, tuanzie na hapo kwanza kwamba rap zao ni kama trash kwenye dustbin.
Tuanze hapo. Yeah.
Rap ni mchezo wa majigambo. Kwenye ushairi kuna majigambo, si dhambi.
Yeah.
Unajua si dhambi kwa sababu wote tunafanya hichi kitu kimoja.
Oh yeah.
Kwa lazima kwamba mimi ni bora, si ndio? Kama mimi ni bora inabidi niongelee na udhaifu wa mwingine kwamba mimi ni bora nafanya hivi na hivi, lakini kwa hiyo yale ni maneno tu ya kujaribu hivyo. Kwa hiyo ni rap tu, ni majigambo.
Hakuna mtu ambaye ulikuwa unamlenga.
Anijiwe gizani kwa namna hip hop ilivyo, hip hop kama hip.
Si uko real, tunataka kumjua yule ni nani.
No, sikumlenga mtu ila tu ni rappers kibao. Unajua kuna watu na rap juu sometimes vituko mpoki na joti ongeza Mr Bean. Kwa nini?
Yeah.
Yaani vitu vya kuchekesha. Wanakuwa wa rap sasa, wanakuwa tu wana vimaneno maneno fulani yani.
Rap cartoon fulani hivi inaitwa.
Yaani anataka tu kuchekesha. Unaweza ukarap mtu akacheka, lakini kuna namna ambavyo unabidi, yani usiwe kama mchezo ule wa Mlisho Mpoto yani, unajua.
Vichekesho fulani.
Yaani kuna vichekesho fulani hivyo wanakuwa kama wana sijajua, yani nashindwa kuielezea, ila nadhani unanielewa ni rap aina gani ambayo naielezea.
Yeah. Mwanzo ukimtoa, yeah, mwanzo ukimtoa ghetto yanabaki majengo ya kubanda.
Ni word play lakini inakuwa too much sasa. Ah, uko Mwanza ukimtoa ghetto yanabaki majengo ya kubanda. Kadigo anajua kwamba Mwanza, mimi namkubali sana Kadigo, namkubali sana Ghetto Ambassador, namkubali sana Fid Q na rappers wengine wengi ambao wanawakilisha Mwanza na nawaheshimu sana wanachokifanya.
Yeah, sure.
Ujue Mwanza kuna watu wanafanya sana rap, ujue Mwanza watu wanachana sana, lakini ile ilikuwa ni kuna rapper mmoja simkumbuki jina ila aliongea sana, sijui watu wa pwani nini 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 nini, mimi hakunitag.
Lakini alilenga watu wa pwani.
Alitaja pwani, sasa pwani kubwa. Yeye ana mtu wake alomlenga, mimi namfahamu.
Okay.
Lakini mimi sasa na mimi nikaona okay, hebu ngoja tupite na sisi hapa. Si game.
Yeah, lazima
Kama naweza fanye. Afu mimi nitakuja tena tena hivyo.
unaweza kutuambia alikuwa ni rapper gani?
Hapana, yeye mwenyewe anadhani anajua. Huko Mwanza ukimtoa ghetto anabaki majengo ya kubanda. Kwa maana gani? Kwamba ukimtoa ghetto, Kadigo wanaobaki ni kama Faridi.
Basi sio kina Nacha, sio Manengo,
Lakini si wote, ni huyu ambaye ni Nacha. Nacha kwani nao Mwanza? Nacha sio Mwanza.
ni watu wa kule.
Shinyanga, Nyasubi sijui ni wapi.
Yeah.
Nacha anafanya poa.
Kina Manengo, kuna Yankila.
Mane.
Yani
Okay, let's go. No, yeah, Msodoki the sun, yeah.
okay. Tumezungumza Shinyanga kidogo na kuna King, Last King of 90s anatokea kipande kile pale na
Kuna king, tukasema kuna king.
Last King of 90s, Last King of 90s nilikuwa nataka kuanzia hapo.
Ah. Ah.
Rapture anatokea pia kipande kile pale na inatajwa kwamba Rapture ndo anakuja kuirudisha game ya rap kwenye ramani.
Okay. Du.
Kwako take yako ni ipi kwenye kauli kama hii?
Nani alisema?
Zimekuwa kauli hizo mara baada ya kuwa na kipindi cha Rapture hapa kuonekana sana.
Yaani nani nataka huyo aliyosema hivyo, yani yeye ndo anakuja kuipeleka huko.
Yeye mwenyewe pia.
Sasa hiyo ni mtazamo wake tu yeye.
Yeah.
Mimi naamini watu wanafanya rap mzee baba.
Wakina Country wamefanya, wakina Lunya wanafanya, wapo rappers wengine kibao wanafanya. Hayo ni maneno tu ya watu. Unajua wakati mwingine
Mm.
upo na nani, unafanya kazi na nani.
Yeah.
Hiyo swala la kuonekana sana si kwamba ni mkali sana, labda ndo maana unaonekana sana, hapana. Swala la kuonekana sana, unafanya kazi na nani, watu wanapush vipi kazi yako hivyo. Lakini kuhusu swala la ukali kwamba mimi ni mkali kuliko mtu fulani, mimi nadhani maraia ndo ana majibu kamili.
Mm. Oh yeah.
Wakati mwingine wewe unaweza ukawa watu wanakuona mkali kwa sababu si wanakusikia sana. Na kukusikia sana sio kwa sababu wewe ni mkali sana, ni kwa sababu okay, ni namna ambavyo tu unapanga mikakati yako ya kupush kazi zako. Kwa ufupi Rapture anafanya poa, anafanya vizuri kwa sehemu yake, na sisi tunafanya poa, tunafanya vizuri kwa sehemu yetu, unajua tuko tunapush wenyewe kwa nguvu zetu, lakini naye mwenyewe pia anafanya poa.
Yeah. Sawa.
Swala la kusema yeye ndo anaipeleka huko ni changamoto kidogo, sijaliafiki kwa 100%.
Mm. Oh yeah.
Tupo wote, lengo letu tuifikishe pale. Yeye atafanya kwa sehemu yake, hawezi kuipeleka rap yote pale.
Game ya rap. Okay.
Kuna watu wanachana man, hatuwajui balaa.
Vibaya mno. Sawa. Tunaamini pia yanayosemwa kwenye nyimbo zenu huenda yakawa yatatokea au yapo pia kwenye mipango. Kuna issue ya collab na Zuchu Wasafi na nini, nikahisi labda umeshaangalia mpango wowote wa kufanya kazi na huyu bidada.
Zuchu anafanya vizuri, msanii ambaye uchipukizi wa kike upcoming anakuja vizuri sana sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ya sijapanga eti kwamba unajua wale wameshafika sehemu fulani, lakini kwamba inatokea nafasi kwamba bwana kuna namna gani inabidi upige collab, ni kitu kizuri, ni platform nzuri.
Mm.
Mimi naangalia sana kwenye kazi kuliko kulingana huyu ni nani au ni vipi. Kama unafanya poa, utaanza kufanya kazi, lengo ndio hivyo, tuipeleke game mbele na sisi maisha yetu yaende.